Bwana Yesu asifiwe sana, mwana wa Mungu, na kila sababu ya kumshukuru sana sana Mungu kwa ajili ya neema hii na kibali ambacho ameweza kutupatia kuweza kujifunza maneno katika siku hii ya leo. Lakini pia kwa moyo wa dhati niendelee kukushukuru wewe ambaye unaendelea kutufuatilia na kuungana nasi kupitia YouTube chaneli yetu ya Hekima Ministry. Mungu akubariki na azidi kukufundisha zaidi na zaidi sawasawa na kadri yapendavyo yeye. Lakini pia niendelee kumtukuza Mungu ambaye ametupa kibali tena cha kuweza kujifunza na kutafakari maneno ya katika siku hii ya leo. Na kichwa chetu cha somo kinasema, tengeneza imani yako na uwezo wa kumsaidia na mtu mwingine anayehitaji msaada wa Mungu wako. Tengeneza imani yako kuwa na uwezo wa kumsaidia mtu mwingine anayehitaji msaada wa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mstari utakaotuongoza unatoka katika kile kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 21 mpaka 28. Mathayo Mtakatifu sura ya 15 mstari ule wa 21 mpaka 28. Nami nitasoma kama Biblia yangu ilivyoandika. Neno la Mungu linasema, Yesu aliondoka mahali pale akaenda sehemu za Tiro na Sidoni. Mwanamke mmoja Mkanaani aliyeishi sehemu jirani na hizo akaja kwake akilia, akasema, nihurumie e Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa na pepo mchafu na anateseka sana. Lakini Yesu hakumjibu neno. Hivyo wanafunzi wake wakamwendea na kumsihi sana wakisema, mwambie aende zake, kwa maana anaendelea kupiga kelele. Yesu akajibu, nimetumwa tu kwa ajili ya kondoo wa Israeli waliopotea. Lakini yule mwanamke akaja akapiga magoti mbele ya Yesu akasema, Bwana, nisaidie. Yesu akajibu, si haki kuchukua chakula cha watoto na kuwapatia mbwa. Yule mwanamke akajibu, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yanayoanguka kutoka kwenye meza za bwana zao. Ndipo Yesu akamwambia mwanamke, imani yako ni kubwa, iwe kwako kama unavyotaka. Naye binti yake akapona tangu saa ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukiangalia maneno ya Mungu haya yanayotoka katika hichi kitabu cha Luka 15 mstari wa 21 mpaka 28, inaelezea juu ya imani ya huyu mwanamke ambaye alikuwa na imani ndani ya moyo wake, ambapo kupitia ile imani ambayo iko ndani ya moyo wake ikaja kusaidia kupatikana kwa uponyaji wa binti yake ambaye aliyekuwa anateswa na mapepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii inatupa picha gani? Hii inatupa picha au kutazamisha ya kuwa imani yako ambayo iko ndani ya moyo wako ina uwezo wa kuandaliwa na neno la Mungu katika namna ambayo ina uwezo wa kumsaidia na mtu mwingine anayehitaji msaada kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa na imani ile ndani ya moyo wako, ina uwezo wa kuandaliwa na neno la Mungu, na ile imani ambayo imeandaliwa na neno la Mungu ndani yako, ndani ya moyo wako, ikasaidia kusababisha uponyaji kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tulivyoangalia kwa habari ya huyu mama ambaye alimuendea Yesu, ule muda ambapo anamuendea Yesu, ina maana kwamba imani yake ilikuwa ndani ya moyo wake, na kama imani ilikuwa ndani ya moyo wake, ina maana kwamba yule mama kipindi anamwendea Yesu alimbeba mwanake ndani ya moyo wake. Kwa hiyo alipokwenda kumfuata Yesu na kumweleza juu ya habari za mwanaye ambaye alikuwa akisumbuliwa na pepo, alienda mbele za Yesu au alienda kwa Yesu akiwa na mwanaye moyoni. Na Yesu alichokifanya, alitazama ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukapata picha ya kwamba kupitia imani ambayo alikuwa nayo huyu mwanamke ikamsaidia au ikasaidia kurejesha uponyaji juu ya binti yake ambaye aliyekuwa akisumbuliwa na mapepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno la Mungu limetupa nafasi au neno la Mungu linatufundisha ya kwamba tuna uwezo wa kusimamisha imani zetu, ambapo kupitia imani zetu hizo zikawasaidia na wengine ambao hata kama alikuwa haamini, hata kama alikuwa hana imani juu ya Mungu, lakini akapata msaada kupitia imani zetu tulizonazo ndani yetu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tulivyokwisha kujifunza katika somo la jana juu ya kurudisha vile vilivyopotea katika maisha yetu, tukasema kwamba inaweza ikawa ni kazi ndiyo iliyokuwa imeibiwa, inaweza ikawa ni masomo, labda mwanzoni ulikuwa unafanya vizuri lakini unashangaa ghafla sasa hivi haufanyi vizuri na ukaona ni hali ya kawaida. Sasa unajikuta kwamba wewe upo lakini huwezi ukajiombea, upo lakini huwezi ukalipa gharama ya kile ambacho unatakiwa kukifanya ili uweze kutoka katika ile hali ulionayo. Lakini kumbe anaweza akasimama hata mtu mwingine ambaye ana imani na akakubeba akakupeleka mbele za Yesu na ukapona kutoka kwenye ile shida ulionayo. Kama labda ilikuwa ni vitu vyako vimeibiwa, ukajikuta kwamba kupitia imani ya mtu mwingine aliyeamua kukubeba ndani ya moyo wake akakuambatanisha na imani alionayo, ikakusaidia wewe kuweza kurejeshewa vile vilivyopotea au kuibiwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unapokuwa na imani ndani ya moyo wako, unapokuwa na imani iliyo thabiti kama huyu mwanamke ambaye tumemwangalia hapa, inakusaidia au inaweza kukusaidia wewe kumsaidia na mtu mwingine ambaye hata kama alikuwa hana imani akapata imani. Inaweza ikawa ni familia, labda watoto hawamjui Mungu. Inaweza ikawa labda ni ndugu zako hawamjui Mungu na unatamani kweli waweze kumjua Mungu, na wao hawajitambui ya kwamba wanamhitaji Mungu, wanahitaji kumjua Mungu, wanahitaji kutengeneza mahusiano yao mazuri na Mungu. Kwa sababu gani? Wewe ndiye mtu labda pekee ambaye umepata neema ya kumjua Mungu katika familia. Katika jioni hii ya leo nipo kukwambia ya kwamba una uwezo wa kusimama kwa ajili ya ndugu zako, una uwezo wa kusimama kwa ajili ya taifa lako, una uwezo wa kusimama kwa ajili ya kanisa lako, ukawabeba wale watu kupitia imani yako, ukawapeleka mbele za Yesu, ukawapeleka mbele za Mungu, na Mungu akawasaidia na wakafunguka, wakapata neema na wakapata nguvu tena na wakamjua Mungu kama jinsi na namna ambavyo moyo wako ulikuwa na kiu na shauku waweze kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu yamkini huyu binti ambaye mama yake alienda kwa Yesu ili aweze kupata uponyaji yule binti yake ambaye alikuwa amevamiwa na pepo. Yamkini yule binti alikuwa hamwamini Yesu, yamkini yule binti alikuwa hamjui Yesu, na yamkini labda aliwahi kusikia habari za Yesu na akazipuuzia, hakuzichukulia maanani. Lakini mama yake aliyezisikia habari za Yesu, akasikia mambo ambayo Yesu anayafanya, akasikia miujiza mingi ambayo Yesu aliifanya, yule mama akaamua kutoka ndani ya moyo wake ya kwamba nitaenda tu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya kuona kwamba binti yule alipokea uponyaji, lakini bomba ambalo lilipitishia uponyaji wa yule binti ilikuwa ni imani ambayo ilikuwa ndani ya mama yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wewe una uwezo wa kuwasaidia ndugu zako, una uwezo wa kuwasaidia watoto wako, una uwezo wa kuwasaidia wafanyakazi wenzako, una uwezo wa kulisaidia taifa, una uwezo wa kulisaidia kanisa kumjua Mungu, kupokea uponyaji. Kama ni mtu ana ugonjwa, usisubiri mpaka aombe yeye kama hawezi. Itumie imani yako kumsaidia, itumie imani yako kumwokoa katika vifungo alivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hata tukiangalia tena katika habari ya Mathayo 8 mstari wa 5 mpaka wa 10, Mathayo 8 mstari wa 5 mpaka wa 10, neno la Mungu linasema, Yesu alipoingia Kapernaumu, jemedari mmoja alimjia akamwomba msaada akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani na amepooza, tena ana maumivu makali ya kutisha. Yesu akamwambia, nitakuja na kumponya. Lakini yule jemedari akamwambia, Bwana, mimi sistahili wewe kuingia chini ya dari yangu, lakini sema neno tu, naye mtumishi wangu atapona. Kwa kuwa mimi mwenyewe ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, nikiwa na askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, naye anaenda, yeye nenda, na mwingine nikimwambia njoo, yeye huja, nikimwambia mtumishi wangu fanya hivi, na yeye hufanya. Yesu aliposikia maneno hayo alishangaa, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambia, hata katika Israeli sijapata kuona yeyote mwenye imani kubwa namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimwangalia huyu bwana ambaye alikuwa ni jemedari, alienda kwa Yesu ili kuomba mtumwa wake aweze kuponywa.
Biblia haijasema kwamba alienda na mtumwa wake, lakini mtumwa wake alibaki nyumbani. Nini alichokifanya? Kupitia imani ya huyu jemedari ilisaidia kuweza kurudisha tena uponyaji kwa mtumwa wake ambaye aliyekuwa nyumbani. Kwa ni imani ya huyu jemedari ndiyo iliyotumika kurudisha uponyaji kwa yule mtumwa wake ambaye alimwacha nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ina maana kwamba jemedari alisimama katika nafasi ya yule mtumwa ili kusababisha au ili kusaidia uponyaji kuweza kurudi tena ndani ya yule mtumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii yote ni kutaka kukutazamisha ya kwamba ni imani yako ambayo unayo juu ya Mungu, uhakika ulio nao juu ya Mungu wako, una uwezo wa kumsaidia na mwingine na mwingine na mwingine ambaye bado hajamjua Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna mgonjwa ambaye hajiwezi miaka na miaka, kila siku yuko pale pale na hali yake ni ile ile, chukua kitendo cha imani umpeleke huyo mgonjwa ambaye hajiwezi mbele za Mungu, na uwe na imani ya kwamba kupitia imani nilionayo ina uwezo wa kumuinua huyu ambaye leo hajiwezi, huyu ambaye anateswa katika gereza la magonjwa, na akapona akarejea kuwa katika afya tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni watoto katika familia wamepotea, hawatembei katika msingi wa kiungu, ni wamekuwa mateka wa adui, hapana asemaye rudisha. Simama na imani yako wewe kumwambia Mungu ya kwamba nasimama kwa imani yangu juu ya hawa watoto, ninarudisha kile kilichopotea, kwa sababu Biblia inasema kwamba anaangalia mtu atakayesimama mahali pa boma palipobomoka, lakini Biblia inasema kwamba hakupatikana mtu atakayesimama. Mwambie Mungu, mimi nasimama na imani yangu mahali palipobomoka, niko tayari kusimama kwa ajili ya hao waliopotea warudi, na uwe na hakika kwamba atarudi. Itumie imani yako kuwaleta wengine kwa Yesu. Itumie imani yako kuwasababisha na wengine waweze kuamini kile unachokiamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba imani pasipo na matendo imekufa. Kwa hiyo kuna mwingine unaweza ukawa unamshuhudia habari za Yesu, unamshuhudia juu ya uzuri wa Yesu, lakini kama asipoona kile ambacho Yesu anakifanya kwako, uwe na hakika kwamba itakuwa ni vigumu kuweza kumfuata Yesu ambaye unamtangaza. Lakini unapomtangazia mtu habari za Yesu ili kumvuta yule mtu aweze kuja, lazima aone ni kitu gani ambacho kilikuwa hakipo na wewe mwenyewe ni kitu gani ambacho ulitamani kifanyike na huyo Yesu ambaye unamtangaza akakifanya. Kama alikuwa anapata shida, kama alikuwa na mateso, anakuja na kushirikisha, na ukachukua jukumu la kuisimamisha imani yako ukampeleka mbele za Yesu kupitia ile imani yako, na akapata kile ambacho alikuwa anakitamani kitokee katika maisha yake. Uwe na hakika ya kwamba hautatumia maneno mengi kuweza kumsababisha huyo mtu kumjua Yesu, lakini matendo tu uliyoyaonyesha yanatosha na yanajidhihirisha, yanajitosheleza kumwelezea Yesu ambaye unamtangazia yule mtu ili aweze kumjua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika siku hii ya leo ninataka kukwambia kwamba tengeneza imani yako kuwa na uwezo au kufikia uwezo ambao ina uwezo wa kumbeba hata na mwingine akiwa kwenye shida. Ina uwezo wa kumuinua na mwingine na kutatua matatizo yake kama namna ambavyo ingekusaidia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwana wa Mungu, nipo kukwambia katika siku hii ya leo ni kwamba pandisha viwango vya imani yako, kwa sababu tunajua lakini jambo lingine ya kwamba imani yako iliyo moyoni mwako inaweza kuonekana kupitia maneno unayoyatamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaweza ukawa unatamka maneno yako na yakaashiria kabisa kwamba una imani. Ndio maana hata Yesu alipomwangalia huyu jemedari akasema kwamba katika Israeli hii yote, Israeli hii yote. Sasa Israeli ilikuwa ina watu wengi. Akasema sijapata kuona imani kubwa namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kupitia yale maneno tu aliyokuwa anayatamka yule jemedari ilitosha kumuonyesha Yesu ya kwamba huyu mtu ana imani, huyu mtu ana imani, huyu mtu ana imani. Kwa hiyo kupitia maneno yako watu wanajua kwamba una imani, lakini sasa igeuze hiyo imani iwe katika matendo. Uitumie hiyo imani yako katika kumsaidia na mtu mwingine, ili utakapokuja kesho na leo kumwambia kwamba kuhusiana habari za Yesu Kristo, hautakuwa na haja hata ya kusema kwamba niongee maneno mengi. Kwa sababu gani? Vitendo tayari vimekusaidia kumtangaza Yesu wako uliye naye. Umeweza kumsaidia kama alikuwa na magonjwa, anateswa na vifungo vya shetani, amepona, ametoka katika gereza la mateso. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo nikutakie neema ya Yesu Kristo na uwezesho wa nguvu za Mungu ukapate kuwa juu yako katika kuijenga imani yako na kuimarisha imani yako katika namna ambayo ina uwezo wa kumsaidia na mwingine ambaye alikuwa haamini, alikuwa hawezi, ili aweze tena kurudi kwa Mungu, ili aweze kumjua Mungu, ili aweze kupata uponyaji na majibu ya matatizo yake aliyonayo kupitia Yesu uliye naye na kupitia imani ambayo imejengwa na neno la Kristo ndani yako. Kwa sababu sasa neno la Mungu linasema kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kunakotokana na nini? Na neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa neno la Kristo lilivyoingia ndani yako likakusaidia kupanda mbegu ambayo hiyo mbegu ni imani. Na hiyo imani ambayo imepandwa na neno la Mungu imekusaidia na wewe kuweza kumsaidia na mwingine ambaye alikuwa hana imani kumwamini Yesu, alikuwa hana tumaini kurudisha tumaini jipya tena katika maisha, aliyekuwa amejikatia tamaa akarudi tena katika mstari ambao Mungu alikuwa na uhitaji. Kwa hiyo mwana wa Mungu, nikutakie neema Yesu Kristo na uwezeshe nguvu za Mungu kapate kuwa juu yako. Mungu akulinde na azidi kukufunika kwa damu yake. Amen.